Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Haji, chuo cha hija. Tunaingia mada 24, arkanu alhajj. Ni mwendelezo wa nguzo za hija. Tupo katika kipengele cha As-Safa wa Marwa, ambayo ni nguzo katika nguzo za alhajj, yani as-sa'yu baina Safa wa Marwa. Na tunaingia sehemu ya pili ambayo tutaelezea insha Allah kwa ufupi shuruti as-sa'i baina Safa wal Marwa wa sunanu, masharti ya Safa na Marwa na sunna zake. Naam, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa shuruti za as-sa'i baina Safa wa Marwa, sharti ya kwanza an-niyya, ni kuweka nia, kwa sababu hii ni ibada asasuha al-ikhlasu lillahi ta'ala, msingi wake mkuu ni kwamba uitakase kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayekwenda katika majabali haya min ghairi niyati sa'i, bila ya kwamba yeye hakunuia nia ya sa'i Safa Marwa, lam yujizuhu an nusukihi, basi kwenda huko hakutomjuzikia wala haijuzu kutokana na ibada hii, kwa sababu kaifanya kama anatembea tu, kama tulivyosema al-a'malu binniyat, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nia inakwenda kwa matendo, yanakwenda kwa mujibu wa nia ilivyo. Ndugu zangu Waislamu, sharti ya pili, an yasbiqahu al-ihram. Hii Safa Marwa itanguliwe nyuma yake na nguzo kuu ambayo ya ihram. Ihram yenyewe ima itakuwa ni ihram ya hija au ihram ya umra. Kwa hivyo yule ambaye hajaleta ihram, basi ibada hiyo Safa wa Marwa haitokubaliwa. Ndugu zangu Waislamu, sharti ya tatu, an yasbiqahu tawafu bilbait, iwe ametangulia kufanya ibada ya kutufu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa yule ambaye aliyotangulia kwanza akafanya Safa wa Marwa, basi lam yujizuhu, haitomjuzikia ibada hiyo kwa sababu ameitangulia. Sharti nyingine ndugu zangu Waislamu, an yakuna fi mawdhi'i as-sa'i ash-shar'i, iwe ni sehemu hasa ya kufanya hii ibada ya Safa wa Marwa. Na hii sehemu hii ipo inajulikana kwamba al-mas'a, yani matembezi ya Safa na Marwa, ambayo masafa yake taqa'u, yanakaa baina majabali mawili, baina Safa wal Marwa. Na kilicho kusudiwa hapa ni kukata masafa yaliyopo baina Safa na Marwa, unakwenda na unarudi, usije ukatoka katika hududi hiyo, mipaka hiyo. Ndugu zangu Waislamu, hizo ndio shuruti za Safa wa Marwa kwa mukhtasar. Naam, tukiangalia ndugu zangu Waislamu sunna zake, sunna kwanza almuwalat baina tawaf wa sa'i, unapaswa ufuatanishe. Kushamaliza kutufu bilbait al-atiq, usikae au ukatenganisha kwa muda mrefu bila udhuri. Na yule ambaye atakayetenganisha muda mrefu, faqad khalafa sunnata Abi Qasim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amepinga mwendo aliyokwenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna ya pili, at-taharatu min al-hadathain al-asghari wal-akbar, unapaswa uwe katika hali ya tahara na hadathi mbili, ikiwa ndogo au kubwa.
Na tufahamu kwamba hii ni sunna. Kwa hivyo kwa yule ambaye hajakuwa katika hali ya tahara, basi si kama ndiyo lazima au ni sharti, bali atatufu hali ya kuwa hata ikiwa katika hedhi au katika hali ya janaba, kama hadithi ya Aisha indama qadimat Makka wa hiya alhaith, alipokuja Makka hali ya kuwa yupo katika hali ya hedhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, if'ali ma yaf'alu alhajj, fanya kama anavyofanya mwenye kufanya ibada hija, ghaira annaki, isipokuwa wewe, la tatufi, usije ukatufu tu, bilbaiti, nyumba hii tukufu, hatta tatuhuri, mpaka uwe katika hali ya tahara. Kwa hivyo imekisiwa vile vile katika hali ya tahara, kusudia hapa uwe katika hali ya safi kabisa, na hii ni maalum kwa ajili ya tawafu tu. Naam, ndugu zangu Waislam, vile vile miongoni mwa sunna as-suudu ala jabalaini, jitahidi sana upande juu hasa kwenye majabali mawili, na hii ni sunna kwa mwenye kufanya ibada ya hija na umra, an yarqa ala jabalai as-Safa wal Marwa, apande juu kabisa katika majabali mawili ya Safa wa Marwa, kwa hadithi ambayo inaelezea sifa ya Mtume Muhammad sallam. Qaulu Jabir, ni kauli yake Jabir radhiallahu anhu, fabadaa bisafa faruqiya alayhi, akaanza kwenye jabali la Safa akapanda juu hasa. Na hili ni sunna fi haqi rijali khassa, sunna hii ni maalum ambaye anaifanya au anaifanya wanaume tu, ama wanawake fayakfi minhunna aluquf inda asli Safa Marwa, kwa wao ishatosheleza wao hata wakisimama kwenye ile mwanzo mwanzo wa Safa na Marwa ishatosha. Sunna nyingine ndugu zangu Waislam, istiqbalu alqiblati wadhikru wadduau wa raf'u alyadain, ni kuelekea kibla na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhikri mbalimbali na dua na kunyanyua mikono miwili, na hali ya kuwa huku yushahidu albayt alatik, unaiona umeelekea nyumba tukufu ya Alkaaba, hali ya kuielekea, na ikiwa uwezekano huo upo. Kwa hivyo hapo tena utaleta dhikri mbalimbali, takbira Allahu akbar Allahu akbar, na utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa hakadha wa hakadha, mpaka dua mbalimbali. Sunna nyingine ndugu zangu Waislamu ni swala zima la alharwala fi batni wadi, ni kukimbia kimbia kidogo katika sehemu ambayo ya bonde, sehemu maalumu ambayo imewekewa alama kuanza kwake na kumalizia kwake, na hizi ziko alama zimewekwa rangi kijani ambazo ni kama ni nguzo mansubani, zimeegemeshwa nguzo hizi katika pande za ile kuta za Safa na Marwa, kwenda na kurudi, ziko pale pale na zina ishara kama taa rangi kijani inakuwa inakujulisha na kukupa tambihi ala bidayatihi, kama hapa ndio mwanzo, na utakwenda mpaka utaona taa nyingine vile vile, wa nihayatihi, inakuonyesha mwisho wake. Ndugu zangu Waislamu, ukifika sehemu hiyo ikianza tu basi itakuwa aljariu, utaanza kukimbia kimbia kidogo, mwendo wa haraka haraka, mpaka ukifika alama pili basi utasimama. Na hii ndugu zangu Waislamu ni mashuruu fi haqi rijal duna nisa. Hii ni maalum, imewekewa sheria kwa ajili ya wanaume tu, sio kwa wanawake. Ndugu zangu Waislamu, naktafi bihadha alqadar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.